Mjini fulani hivi, kamji kanakoendelea, kumbe umetoka kijijini ndani ndani. Hekima, tukiipata hekima ya Mungu, manake lazima hatutaukomboa wakati. Mwaka wa kwanza Mungu amewapa nafasi hii, ni inatokea tu mara moja. Hawa wabili wamekutana na changamoto nyingi sana, tumewashirikisha mambo mengi, lakini inafika mahala kijana mkaka, yani nasema maana hapa sisemei mdada tu, nasemea na mkaka. Mkaka kapoteza mwelekeo, kamkuta mdada, alafu anaingia kwenye mahusiano, anakuja anaachwa katikati, ni kama amempandisha mpaka kule juu kwenye paa, alafu anamwachia kule juu, mkaka anaanguka taratibu taratibu, anakuja anapigiza likichwa hapa chini. Akishapigiza likichwa, anakuja kwa mchungaji analia, "Baba mchungaji, mimi naona mwaka fulani, miaka 5 imepita, amekuja mkaka mmoja anasema, 'Baba mchungaji, mimi sioni sababu ya kuishi kabisa hapa duniani.' Nikamuuliza, "Tulia kwanza, twende tukae pembeni kidogo," maana alianza kuniambia mbele ya watu. Nikamwambia, "Tulia, twende pembeni kidogo." Nikamwambia, "Mwenzangu, mwanaume mwenzangu, kulikoni?" Anasema, "Baba, nimeumizwa sana. Hawa wadada unaowaona hawa sio wazuri, wote ni wabaya kabisa." Nikamwambia usihukumu kwa sababu sio wote, yule tu mmoja kama akakutosa huyo mmoja, lakini pia umeenda vibaya kwa sababu umekuja kusoma. Wewe Mungu amekupa nafasi ya kusoma, sio kuja kupata mahusiano hapa. Yakatae mahusiano kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajiingiza kwenye kitu ambacho hauna uwezo nacho, huna kifua cha kubeba hayo mahusiano. Kuna watu hawana vifua hapa. Ukienda vibaya, manake unajikuta umejitosa, umekunywa sumu kwa sababu unafikiri ndio mwisho wa maisha yako. Wewe unakufa, mwenzako anakuja anaoa mwingine tena. Umemkosa Mungu, umemkosa huyo mwanaume, alafu unakufa. Alafu unakufa katika mauti ambayo mbaya. Paulo anatukumbusha kwamba tunapaswa kuangalia sana jinsi tunavyoenenda. Na kwa nini? Kwa sababu tunapaswa kuenenda katika hekima yote. Kwa nini? Kwa sababu tukipata hekima ya Mungu, manake Mungu atatuongoza kutenda yaliyo mapenzi yake, yaliyo makusudi yake. Tutatembea katika kusudi la Mungu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo neema. Mungu amekupa wewe neema, amekupa kibali, amekupa kibali cha kuingia katika chuo kikubwa hiki. Manake anataka kukufanya kuwa kichwa na wewe. Anataka kukuinua, anataka kuinua jina la familia yenu. Wengine kule nyumbani pengine ndio wa kwanza kufika chuo kikuu. Ndio wa kwanza kabisa, alafu unalembwa, una ulemba mwandiko yani. Sisi huwa tunasema kwa mfano kanga akitokea hapa, kanga wale kanga wanao wa ndege, kanga sinawafahamu. Spidi ya kanga si unajua eh? Sasa tunasema kwamba unaonekana unafukuza kanga lakini una tabasamu, maanake mboga unayo. Yaani unapofukuza kanga maanake lazima uwe serious. Huna mboga maanake jitahidi angalau mkamate kanga. Hauna mboga jitahidi uwe serious. Sio unafukuza kanga unatabasamu tu. Yaani kanga ana spidi kubwa alafu wewe unafukuza huku unatabasamu tu, maanake kuna mboga nyingine ya ziada ambayo unaitegemea kule. Sasa umekuja hapa chuoni maanake tunaweza kusema kanga huyo ndege huyo ndo masomo yako, unatakiwa uyafukuzie seriously kwa sababu hayo ndiyo yalikuleta hapa chuo kikuu cha Dodoma. Hata kama leo wewe ni kiongozi, existence yako ya kuwepo kuwa hapa kiongozi, manake yani wewe uwepo wako hapa ili uweze kuexist hapa masomo tu. Manake kama ukikosa sifa ya kuwa mwanafunzi, manake pia umekosa sifa ya kuwa nani? Kiongozi wa kanisa, ambacho pia ni aibu eti, au sio aibu jamani? Si aibu eh? Maana kama kiongozi tunategemea tuwe mstari wa mbele. Kwa hiyo unahitaji kubalance mambo yako. Wakati ni mali. Kuna wakati ambao utahitaji kusoma, hutapata nafasi ya kusoma. Umri utafika, unahitaji kusoma, huwezi kupata nafasi ya kusoma. Kwa hiyo niombe sana tukomboe wakati. Mungu ametupa hekima, manake lazima katika hekima ya Mungu tutembee katika hekima hiyo. Anasema mkiukomboa wakati, anasema kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Yako mambo mengi sana, viko vitu vingi sana, vishawishi vingi sana. Ninyi vijana mnakutana na vishawishi vingi sana, na wengine wanakupa matumaini makubwa sana, yaani hata hujawahi kupewa hata na baba yako au mama yako hayo matumaini. Yaani mtu anakupa matumaini makubwa tu ambayo hujawahi kuyapata. Na sisi wadada, hebu Mungu atupe hekima pia. Ukiona mtu anakusogelea mwambie samahani kaka, tufate kilichotuleta, si ndio eh? Mwambie samahani kaka, tufate ambacho kimetuleta hapa, kwa sababu kesho na kesho kutwa ndoto zako zikiharibika, wala huyo hawezi kukuangalia, atakuacha tu. Na mahusiano mengi yote yanayofanyika huku yanaishia hapa hapa tu, yaani yanaishia hapa hapa. Mtu anakuja anakutelekeza, na mwingine anakuja hapa ana pretend hajaoa hajaoa, halafu anajifanya wewe mchumba wake. Mwisho siku ya graduation unashangaa mama anatokea ana pete, unashangaa, unabakia unaumia. Kuna watu wameumizwa wengi sana. Yaani kuna mdada mmoja ameingia kwenye mahusiano, mwisho wa siku mkaka akamshawishi, wakaanza kujenga nyumba kwao. Hela zote za bumu zinajenga nyumba kwao kwa mwanaume. Mwisho wa siku kwenye mahafali anakuja anatokeza mke wake na yule jamaa, na anapotokeza anamuuliza, anasema wewe, mimi sikujui kwanza, huyu ndio mke wangu. Kwa hiyo akamkana pale pale kwenye mahafali, mdada akaumia, ndio kishapoteza hela, maana hela zote zimejenga nyumba kule. Hekima. Mungu ametupa hekima ya kumjua yeye, maanake tuna nafasi kubwa sana ya kusikiliza watumishi wa Mungu, na kwa sababu hiyo maanake lazima tusimame imara. Mungu ametupa hekima ya kimungu, maanake tunapaswa kuishi katika maisha ya uadilifu. Ukiishi vibaya, hata mimi mchungaji nasikitika sana, na mimi naumia kwa sababu mara nyingi narudi usiku huku, unakuta mdada na mkaka wamekaa mahala fulani kwenye manyasi kabisa, wanaweza wakagongwa na manyoka kabisa. Hawa watu wamesoma kabisa, wana akili, wanasoma degree kabisa,